Watu wa Mungu, jiokoeni kizazi cha mwisho. Yesu alizungumza, manabii watatokea, watatenda ishara na maajabu, tena yamkini atakuwadanganya hata wateule. Ndio maana unaweza kushangaa hata ni mtu wa Mungu, lakini anaenda kwenye maimani hayo, anavutwa, anavutwa. Na ni ajabu sana ukiwatazama wakati mwingine wanaokwenda kwenye imani hiyo, unaweza kushangaa ni watu wenye heshima zao, wenye heshima zao, matajiri tajiri, ndio wanadanganywa zaidi. Kwa nini? Wanapenda vitu vyepesi vyepesi, wanataka vitu vyepesi vyepesi. Kumbe vyepesi sio vyote vizuri, vyepesi ni hatari tupu. Mtafute Yesu maadamu anapatikana, anakuita, mwiteni, ataitika. Jiokoeni katika siku za mwisho. Siku za mwisho ni za hatari, udanganyifu ni mwingi, huwezi kupona kwa kitu chochote. Mponyaji ni Yesu Kristo. Jina la Yesu lina uwezo. Wala huwezi kupona uponyaji kwa sabuni, wala kwa udongo, wala sukari, wala kwa mtu, wala kwa pilipili, wala kwa chochote. Unaponywa kwa jina la Yesu. Yesu anaweza, ni mponyaji, ni Mwokozi, ana uwezo wa kubadilisha mambo yasiyowezekana. Mwaminini Yesu, acheni kudanganywa. Haleluya! Jiokoeni, utaabudu mashetani. Imani zingine zinatoka kuzimu, ni za mashetani kabisa. Siku moja kijana wangu alienda huko mpaka mwa Kongo mle, akawa anahubiri, amehubiri, wakaona anaombea wagonjwa wanapona, anatoa pepo. Alipomaliza wakaja watu fulani wa briefcase, wako smart na suti, wakafika pale, wakakaa, wakakuta anaombea wagonjwa wanapona. Baadaye alimaliza akamwita, hebu njoo hapa, zamani njoo bwana. Wakasema hapo hiyo wakati unafanya ulikuwa unatumia namba ngapi? Akasema mnasemaje? Ile ulikuwa unafanya pale ulikuwa unatumia namba ngapi? Akamwambia namba mna maana gani? Akaona ni kitu kigeni, namba tena. Ulitumia namba ngapi pale? Sasa mimi siwezi. Akasema sikia, kuna namba 100, namba 150, namba sijui, wakamtaja. Aha, hizo namba ndio zifanyaje? Ndio unaweza kufanya mambo haya. Zinapatikana hapa. Kumbe wewe unatumia nini hapa? Njoo tukueleze. Unapata namba ukitaka watu 2000 baada ya miezi mitatu 2000 ni kitu kidogo. Ukitaka 1000 namba ipo. Ukitaka 3000 namba ipo. Ukitaka 10,000 namba ipo. Ndipo akatoa macho akashangaa. Mwisho akaja kuniambia, baba, nilikuwa nienda kuhubiri huko mpakani na Lake Tanganyika huko. Wamenijia watu walipoona naombea. Alafu watu wanapona. Wakaniambia unatumia namba gani? Nikamwambia wewe umepokea yote? Akasema nimekataa. Walikuwa wananibembeleza sana, nikamwambia umefanya vizuri. Ile ni namba za kuzimu. Na pengine hujui, pengine 666. Maana hata sasa inaandaliwa dini ya dunia nzima inayoabudu kwa namna moja. Utafiti unaendelea na watu wasomi usiowajua wanafanya utafiti, kwa nini dini ziko nyingi. Waandae dini moja, warekebishe wote wasali kwa mtu mmoja, ili kwamba wamwandalie. Maana mpinga Kristo atakuwa na nabii wa uongo, nabii wa uongo atakuwa na dini itakayohusika kumwabudu shetani. Ni dini moja dunia moja nzima, na yeyote hataruhusiwa kuwa na dini nyingine yoyote. Lazima na dini hiyo na moja tu, nayo itoka kazi yako kumwabudu mpinga Kristo. Kwa leo ukikuta madini mengi, jichunguze. Ukikuta vikanisa kanisa mnaangalia, jiangalie. Ukikuta imani zinatokea, jilinde. Tafuta imani ya kweli, sema amen. Maana udanganyifu unakuja. Yesu alisema kesheni, iweni macho, tafuteni, msiende pupa, muwe na akili, maana Yesu ameleta akili. Hakuna ujinga tena, nuru imekuja, watu wasitembee gizani. Uje kwa wokovu upate Yesu. Roho Mtakatifu akiingia kwako atakupa akili, ufahamu, utagundua, utafahamu. Ndio maana mtu wa jinsi hiyo akikutazama anaweza kukukwepa. Wengi wamejaa madhambi. Siku moja niliambiwa na kijana mmoja, akasema umeona mtu mmoja mahali fulani ndio anaombea wagonjwa. Nikasema sijamwona. Sasa wewe tazama TV fulani wakati fulani utamwona. Basi nikategea, nikamwona kweli mtu mmoja mwembamba mrefu.
Alafu anaombea, wanapelekwa watu wamevunjika vunjika miguu, wamegongwa na mabodaboda, wameanguka. Wakifika kwake akigusa tu mifupa imeunga pale pale, na kama hata alikatika kiuno utashangaa anasimama hapo hapo ghafla tu. Nikashangaa, mwisho nikasema au mimi sina imani ni? Baadaye nikampigia yule simu kwamba aisee, nimeona huyu jamani hatari. Akasema sasa ngoja nije nikwambie. Akasema yule kabla hajaenda kufanya mambo yale lazima lale na visichana viwili hotelini, afanye uzinzi, alafu akitoka pale lazima apitie tena kwenye visichana hivyo hivyo, ndipo kukoleza miujiza ile. Ndipo nikasema kumbe ni miujiza ya kuzimu. Leo mambo yamezagaa duniani, udanganyifu mwingi. Kuna imani iliyokusanya miungu mingi inaitwa Voodoo, iko Afrika Magharibi, imeanzia huko ikapita kule Dahomey, ikaenda mpaka kule, ikaenda wapi kule, ikaenda kule kule, ikaenda magharibi kule mpaka ikapita Marekani, ikazunguka ikaenda Ulaya, ikaenda mpaka mashariki. Imechanganya miungu mingi ile imani, mwisho karudi kaingia Afrika. Ina namna sampuli mbalimbali za kutenda miujiza, inaitwa Voodoo. Voodoo, V-O-D-O-O. Ni imani inatoka Dahomey kule, imeenda mpaka Nigeria kule, kazunguka. Hiyo inatenda miujiza ya kutisha. Mwenye imani ile hufanya ibada usiku wa manane na huwazuia watu wasije kanisani siku hizo au mahali pa ibada wakati wa saa hizo. Kwa sababu gani? Ndipo hufanya imani, hufanya ibada ile rasmi na yule Mungu wake huyo Voodoo. Alafu ikifanyika imani ile, huyo Mungu anaitwa Mungu wa uponyaji, Mungu wa kuongoza ibada, Mungu wa sifa. Simaanisha wa sifa wengine, hapana. Alafu Mungu wa mpangilio wa mambo, ustaarabu, utanashati, utaratibu mzuri. Ndio maana ukienda mahali hapo utashangaa mipango na mipangilio. Kwa nini? Ni nguvu, ni yule Voodoo. Alafu utashangaa asubuhi anapokwenda mahali pa ibada au mchana popote, akaanza kufanya ile miujiza, mtaogopa, mtasema huyu ndio Mungu mwenyewe, wala sio mwanadamu tena. Kumbe ibada imefanyika usiku, imekwisha. Hiyo ni imani ya kuzimu ya mashetani. Leo zinatenda kazi kwa wingi, zimezagaa duniani kote. Na shetani anatumia kwa njia gani? Watu wapate shida, magonjwa, shida, umaskini, alafu aonyeshe kwamba mkija kwangu mtapata kila kitu. Kwa kuna namna mbalimbali na watu wanakwenda. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu watu wa Tunduma, leo mtafuteni Mungu wa kweli, msiendeende tu kufuatafuata. Joko wenye nafsi yenu, simama pale ulipo, maana muda utoshi. Siku nyingine nitaendelea.